Kristo kuna uzima, alafu kuna nguvu ya nini? Ya uhai. Nilipokuwa nikiangalia mambo mengi, niliangalia kitu cha kwanza kabisa kwamba damu ni agano, na tangu zamani nilikuwa na damu ilikuwa inafanyika kuanzia wazazi wetu kama sehemu ya agano katika kati ya mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama damu ilikuwa ni sehemu ya agano, maanake palikuwa na hakuna mtu aliyekuwa anaweza akaenda kinyume na lile agano. Maanake tunapokuwa tumeweka agano na chaula kwamba Bwana amechanja mkono wake, wazee walikuwa wanafanya hivyo, anachanja mkono na mimi nachanja, zile damu zikiumana, hakulikuwa hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kufanya kitu chochote kinyume na mwenzake. Kwa nini walikuwa hawawezi kufanya? Ni kwa sababu damu ilikuwa na uwezo. Damu walikuwa wanaamini kwamba damu ikishaungamana, maanake kuna nguvu ya tofauti, kuna uwezo wa tofauti, kuna mamlaka ya tofauti, na waliamini wakienda kinyume na ile damu walikuwa wanakufa, na walikuwa wanakufa kweli, na walikuwa wanakufa kweli. Kwa hiyo tunapozungumza agano la damu, tunapozungumza kwenye damu kuna hai, tunapozungumza kwenye damu kuna uzima, tunapozungumza kwenye damu kuna afya, tunapozungumza kwenye damu kuna uponyaji, tunapozungumza kwamba kwenye damu kuna nguvu. Lazima ujue ya kwamba tunapozungumza nguvu ya damu, na wazazi wetu waliamini, lakini Mungu akaja akalithibitisha kwa neno. Maanake palipokuwa na magonjwa palikuwa na pana uzima, palipo na magomvi damu ilikuwa inasuluhisha. Na ndio maana wakati mwingine kama hakuna damu hakuna uhai. Kwa hiyo tunahitaji damu ambayo itageuza maisha yetu kutoka kwenye hali ya utumwa kuwa katika hali ya ushindi, kutoka kwenye vifungo na kuwa mtu aliye huru, kutoka mahali pa kukandamizwa na kuwekwa mahali huru. Kwa hiyo kama umefungwa, inawezekana umekemea, lakini leo iko nguvu ya damu itakayogeuza maisha yako, itakayogeuza utumwa wako, itakayogeuza kushindwa kwako kuwe kushinda. Hakuna kitu kinachoweza kuondoa. Ndio maana unaweza ukapambana na kila kitu. Ndio maana utakunywa maji bado utaugua, utakula keki bado utakuugua, utakula mkate bado utaugua, utakula mapapai bado utaugua. Lakini tunapozungumza nguvu ya damu, unapokutana na ile damu iliyo hai, ile damu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita ilikuwa na nguvu ile ile, miaka mpaka mwaka huu ina nguvu ile ile, haijawahi kupungua, haijawahi kushuka. Na ndio maana ilipomwagika msalabani wenye dhambi waliokolewa, ilipomwagika msalabani matasa walipata watoto, ilipomwagika msalabani wasio na ndoa waliolewa, ilipomwagika msalabani wasio na kazi walikuwa na kazi, ilipomwagika msalabani ndoa zilizokuwa zimevurugika zilisimama zikawa ndoa zilizo salama. Kuna vitu vingine unamlaumu Mungu. Fanya maamuzi leo, jiunganishe na Mungu leo, kutana na Mungu leo. Usikutane na Massawe, usikutane na Mama Sudani. Azimia kutoka ndani, nataka nikutane na Mungu, nataka nikutane na Kristo aliyekufa msalabani, ili wale walioniloga nikanyage juu ya vichwa vyao, walioniombea na mimi niwaombee. Na kitu huwezi. Mwambie jirani yako huwezi. Takasa tikisa na mwambie huwezi. Tikisa tena mwambie huwezi. Mwambie peke yako huwezi. Mwambie unahitaji damu. Mwambie tikisa hii, mwambie unahitaji damu. Mwambie ndio itakayokusaidia. Mwambie ndio itakayokuweka huru. Ndio maana kitabu cha Isaya mlango ule wa 53 mstari wa 5 kuna neno linasema pale, hebu tusaidie.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Huwezi kuona kituko hicho. Yaani anapigwa mzee Mbelwa, mimi napona. Mwambie jirani yako mwe. Wewe huwezi kuona kituko. Anapigwa mwingine, analia mwingine. Ngoja nikupe mfano, labda unaweza ukanielewa usinielewe. Ukienda kule Mbeya kwetu Unyakyusani kule tulikotoka, wanaweza wakatoka huko, akaja akakuta turubali mahali, hajafika, hajajua kafa nani, amekuta watu wanalia, naye anaanza hii hii. Sasa akilia sana ndio unasikia anauliza afuile nani? Sasa kama ni ulikuwa ni rahisi, siulize kabla hujalia. Akikuta sio yeye, anaondoka, maana yake sio ndugu yake, lakini alishalia. Lakini damu ya Yesu haibahatishi, haiulizi. Ikienda kwa Kimaro itamponya Kimaro, ikienda kwa mama Msaki inaenda kwa mama Msaki. Mwambie jirani yako, hatuhitaji kulia ndio tuulize, tunauliza kabla ya kulia. Lazima utambue kwamba tunapozungumza kwamba kwa kupigwa kwake tumepona, maana yake hatukuwa na magonjwa ya aina moja. Kwa mfano, huyu ana ugonjwa wa mfukoni, hela hana, lakini unakuta jamaa hapa ana ugonjwa mwingine, ni tatizo la mgongo, alafu unakuta huyu ana tatizo la kiuno, alafu unakuta yule, wewe sogea, ana tatizo la mizimu. Haleluya! Sasa anaposema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maana aliyeko na shida ya biashara anaondoka na biashara, aliyeko na shida ya kiuno anapona kiuno, aliyeko na shida ya mgongo anapona mgongo, alikuwa na mapepo yanamwachilia. Maana yake tunawekwa huru kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na halibahatishi lile neno, ile inategemea unaliaminije. Tikisa jirani yako mwambie usimalize kukabwa halafu ndio unasema ungeniona. Wewe mpaka anakukaba amekuwahi. Unachotakiwa ni lazima ujue kwamba ninapokuwa kwenye damu ya Yesu, ninapokuwa nimeshiriki meza ya Bwana, nimeweka agano na Kristo, malaika zake watanilinda, damu yake itanizingira, wanga na wachawi hawataniona. Waje asubuhi wanakuta malaika wapo, waje mchana wanakuta malaika wapo, waje usiku wanakuta malaika wapo. Huhitaji kuonewa. Leo ndio siku nataka tuachane na yale mambo madogo madogo. Wewe ukiona tu ukamwambia Samson, kamata au mweha nini wadogo wadogo. Wale mweha wadogo wadogo wanasumbua. Kama uamini, ngoja siku umelala waingie siafu ndani. Kama utatupa bunduki umpige siafu ndio utajua. Sisi tumekuwa tukipambana na yale makubwa ambayo yalishaanguka. Kumbe kuna siafu hapo ndani. Hao siafu wadogo wadogo ndio wanahakikisha kwamba wanakula uchumi wako, wanakula kazi yako, wanakula huduma yako, wanakula watoto wako. Yaani wanapeleka watoto shule, badala ya kurudi na namba ya kueleweka, wanakuja na namba isiyoeleweka. Dalili ya kwanza unakuta wakati mwingine watoto wamefika darasa la 4 wanakojoa wote vitandani. Maana yake magonjwa yangu nampa Mungu, alafu afya ya Mungu ananipa mimi. Umeona tofauti yake hapo? Mwambie jirani yako weka agano na Mungu. Mtikise hivi, mtikise, mwambie weka agano na Mungu. Tikisa tena, mwambie weka agano na Mungu, kwamba cha Mungu chako, alafu chako ni cha Mungu. Tunapomwamini Mungu, tumwamini kwa kila kitu, hata kama wamesema haitawezekana, tuamini ya kwamba inawezekana. Daktari akisema inawezekana, Mungu wa Mungu kinawezekana, kwa maana Biblia inasema kwa kuwa hakuna Kazi hapa sio kunyimwa hapa, kukosa kazi hapa sio kutokula. Kwa sababu sio watu wanaofanya kazi wana maisha mazuri. Kuna ambao hawafanyi kazi wana nyumba za kutisha, bado Mungu anaitwa Mungu kwao, bado yao wanaitwa kwao. Usikubali kujirahisisha kwa sababu ya nia ya mtu. Endelea kukomaa, bado mkono wa Bwana uko juu. Unamwangalia aliye tayari, unamwangalia, unamtafuta, ni nani nitakayemwinua? Haijalishi ukoo wenu ulitukana wote, haijalishi familia yenu ilitukana yote, haijalishi wewe ulitukanwa na wakakwambia malaya, wakakwambia kahaba. Mwambie jirani yako iko siku, mwambie jirani yako iko siku, mwambie jirani yako iko siku, mwambie na siku sio nyingine, mwambie ni leo, mwambie ni leo, mwambie ni leo, mwambie kama ninavyosimama, ninavyotembea, ndivyo utakavyoniona. Mwambie jirani yako, haijalishi umeongea, haijalishi umesema, haijalishi umesimama, mkono wa Bwana uko juu yangu, mkono wa Bwana uko juu yangu. Kwa damu ya madhabahu kuna kitu kinatokea. Sikia nikwambie, mahali ulipozaliwa hapawezi pakaamuru baraka zako. Uliounganishwa naye ndiye atakayeamuru baraka zako. Unaweza ukaunganishwa na yani hatuunganishwi na Massawe, kwa sababu Massawe ana mzimu, lakini tuliunganishwa na Yawe. Huyo Yawe tukiungana naye kansa inaondoka, tukiungana naye magonjwa yanaondoka, tukiungana naye kukataliwa kumepanda. Tembea kwa watu wanne watano, waambie na uweza ule utasa, waambie naacha yale magonjwa, waambie najivua, jikung'ute, wakati wako wa kuvuka umewadia. Kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 24 unasoma pale, twende haraka haraka mtumishi. Angalia, andika neno hili, uhai wa mwili wangu uko katika damu ya Kristo. Muda nchi idumupo hapatakosekana waongeaji. Muda nchi udumupo hawatakosekana wanaongea. Unaweza ukafiwa na mume wakasema umemuua, lakini anayejua ni Yawe. Mwambie jirani yako usisikitike wanaongea, kama wanajeuri waje mbele yako.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu
katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti,
tukiwa wafu katika mambo ya dhambi,
tukiwa wafu katika mambo ya dhambi.
tuwe hai katika mambo ya haki.
Yaani kwa lugha nyingine, hata kama kuna dhambi uliofanya, dakika hizi 3, 4, 5, hebu tubu kwa kumaanisha. Haleluya! Hakuna dhambi isiyosamehewa. Hakuna dhambi isiyosamehewa. Kinachosumbua watu wengi leo, hata kama wakifika kuomba mzee Chaula, wanakumbuka na lile na lile na lile, na shetani ana akili, anakuletea nini? Photocopy ya nyuma ile. Si tushatubu, tunataka tutoke, kwa sababu huwezi kuponywa wakati una tatizo. Huwezi kuponywa wakati uamini. Kwa hiyo kitu cha kwanza, damu ya Yesu inasafisha dhambi. Damu ya Yesu inaleta upatanisho. Haleluya! Inaleta upatanisho kati ya watu wa Mungu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapokwenda kushiriki leo, hata kama mahusiano yetu na Mungu hayakuwa mazuri, tunaanza mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya! Kitu kingine lazima ujue ya kwamba kama vile madaktari wanapotumia damu ya mtu kupata tatizo la mtu, ndivyo na Mungu alivyotumia damu kuondoa matatizo yetu. Alituokoa akatuhamisha. Ngoma haiko kwenye kuokolewa, ngoma iko kwenye kuhamishwa. Ndio maana wakati mwingine unaweza kama ni Mchaga akipita kwenye kile kilabu cha mbege, yaani yuko huku, kilabu kiko kule hospitali, anasikia harufu ya mbege, hapo hajahamishwa. Ndio maana wengine uzinzi ni sehemu, hajahamishwa. Ukihamishwa huu mwili unakufa. Ukihamishwa huu mwili hautamani tena.
Ukihamishwa, hata kama mmekaa na wadada wengine, utaona hawa ni dada zangu, ni kaka zangu. Hatuwakati tamaa tena. Kwa hicho ndicho ninachotamani, damu ya Kristo leo ikakuhamishe, ikakuhamishe kutoka kwenye ukoo wenu, kutoka kwenye mizimu yenu, kutoka kwenye asili yenu, ikuingize kwenye ufalme wa Mwana wa pendo lake. Wewe sio kuteseka, sio kuugua. Mimi nakwambia sio kuugua, alafu sio kuzeeka mapema. Kwa sababu leo ukimtazama mama, kuna mabinti wako huku Golgotha, ukimsimamisha na mama Saila ukasema jamani, wasichana hao wote wanataka kuolewa, mama Saila atapelekewa barua kabla ya wiki. Mimi nakushauri mwambie jirani yako kama uamini, pima na kidole hapa pameingiaje ndani. Si maisha ya kawaida tu, hata hahitaji shule. Umezeeka kabla. Na sio kwamba umezeeka kwa sababu ni muombaji sana, sio umezeeka kwa sababu ni matatizo sana. Hapana, kuna mambo ambayo umeyabeba mpaka yanakukera. Nikuulize swali la kawaida. Haya, ni mumeo kakukera, umekaa naye miaka mingapi mpaka leo? Cha kufia ni nini? Sasa si wewe, huyu mwanamume, si mwanamume huyu, mwanamume huyu, mwanamume huyu, wewe utakufa. Na ukifa mimi nakwambia malizi mwaka anaoa. Nakueleza mimi nakwambia. Sasa nikuulize swali, kwa sababu nimekuambia hata wiki iliyopita ndio nakaribia kumaliza. Wewe na miasira yako, wewe na mighadhabu yako, wewe na miuchungu yako, wewe kila saa mimi nakueleza, na tatizo la wamama wengi sabufa cha mtoto. Yaani ukiweka redio ya sabufa ndani na yeye akakaa hapa, mimi nakwambia anaishinda sabufa. Sasa ndio umedondoka, si ana nywele sabufa bora imepona, imekufa. Sasa atakayelia anayekuja anamwonea huruma sana, ndiye anajua huyu kwa sababu ya uchungu alionao anaweza akawa mfariji wangu. Alafu unakuta tu na yeye anakuja anakuchunga ufike. Mwambie jirani yako usikubali kufa. Hata kama wamama mnakereka, si ndio hivyo mlivyo? Mwambie jirani yako usikubali kufa mapema. Tikise hivi jirani yako, mwambie usikubali kufa mapema. Mwambie damu ya Yesu ilitukomboa, damu ya Yesu ilituweka huru, damu ya Yesu ilituondolea maumivu. Wewe nyumbani kwenu kuna bahati nzuri unakula, kuna nyama, kuna maziwa, kuna kasamaki, lakini kuku aliishi. Mimi nakwambia idadi kubwa ya watu waliokonda sio Mungu. Na usiseme Mungu aliumba na mwembamba huu. Hakuna mwembamba. Kinachokusumbua wewe ngoma hapa. Damu ya Yesu leo tutashiriki. Bora, yani bora itoke yote. Hakunaga mwembamba. Hakuna. Kama ni mwembamba, mimi nilikuwa mwembamba. Na wewe zaidi, niliona picha yako. Mimi nilikuwa mwembamba, Gloria alikuwa mnene. Na kuhakikishia. Lakini tu ile kuona kwamba niondoe vitu sha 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 sha. Nikaanza kujifariji, hakuna la kunikwaza duniani. Hakuna atakayeniumiza duniani. Naimba wimbo, nakaa wimbo. Ni ule wimbo unakusaidia. Hata kama hawakufariji, jifariji mwenyewe. Amen. Kwa sababu ukiwa mwembamba sana, ukisuka unakuwa kama mdoli. Ukipaka wanja unakuwa kama kinyago. Sasa maisha gani? Na kueleza usijifariji kwamba namshukuru Mungu, wewe baba wangu mimi ni miss, umegombea wapi? Wapi umegombea ukashinda? Hebu mtikise yule yako, wewe mwili sio wako. Mwambie punguza mawazo, punguza majanga. Damu ya Yesu inatakiwa ikuondoe leo kabla miezi 6 ijayo tukuone umeongezeka ongezeka, kwa maana unatakiwa Raha yake. Hakuna mtu yote mwembamba anapandaga kwenye daladala, kondakta akapiga kelele, lakini akipanda mnene, mama mko wawili nini? Hiyo tu inatosha kukupa heshima, kukutambulisha. Lakini ukiingia wewe kama hizi kwenye nini? Hata Mungu akuongeze kidogo, hata Mungu akuongeze kidogo, hata kujifariji kwamba unene ni magonjwa, sio ugonjwa. Kuna unene wa kuridhika. Angalau basi hata siku ile wakibeba jeneza uwape kazi. Lakini unashangaa wanabeba jeneza. Yaani ukiwa mzito wanabeba taratibu, unajua ni mheshimiwa. Ngoma sasa sisi mfumba na ngwezi. Badilika kidogo, mwambie jirani yako, mwambie jiachie, mwambie relax, angalau hata uwe na afya. Namaliza na neno hili. Leta mchezo kwa Yesu we. Haleluya. Kwa hiyo damu ndio inayotuunganisha, ndio inayounganisha maisha yetu na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo damu, unaweza kaandika damu ni uhai. Damu ndio inayodumisha uhai wa mtu. Damu ndio inayotunza inayotunza na kuendeleza maisha ya mtu. Damu yako ina uhusiano mkubwa na kufanikiwa kwako. Ndio maana mkitoka kwenye damu ambao walikuwa na roho ya kuachika achika, na wewe hiyo damu inakufuatilia. Zamani hapo niongee vizuri ili msije mkaelewa vibaya. Kama umezaliwa kwenye ukoo wa kuachika achika, hiyo damu inakufuatilia ya ukoo. Kwa hiyo kuna mahusiano na nina vielelezo. Ndio maana Mungu alipotazama damu ilikuwa inalia, akamwambia wewe, iko wapi damu ya ndugu yako? Hakumdai. Yaani fikiri, najua kabisa Mungu hakujua kwamba huyu ni Kimaro. Kwa nini asimuulize Kimaro yuko wapi? Sema iko wapi damu ya ndugu yako? Ushawahi kuniuliza hilo swali kwanza? Maana usisome tu Kaini, Abeli, anauliza iko wapi damu ya ndugu yako? Alafu anasema inanililia. Unataka kuniambia Mungu hakujua Kaini? Mungu hakujua Abel? Kwa nini alikuwa anamuita Ibrahim? Wewe rafiki yangu Ibrahim. Kwa nini alimuita Israeli Yakobo? Lakini anamjua. Ala sasa anasema hapa kuna kitu hakiko sawa. Hapa ni damu inayonisumbua. Inalia. Kwa hiyo damu mahali ulipozaliwa, kama kuna tatizo, kama kuna roho za ulevi, kama kuna roho za uzinzi, kama kuna roho za magonjwa, kama kuna roho za aina yoyote, nakwambia itakaa, itakufuatilia. Kwa hiyo damu ina mahusiano makubwa, ina mahusiano na kufanikiwa kwako. Kwa hiyo saa hizi tunapoenda kumuita Mungu, ngoja nikupe story. Kama ulizaliwa kwenye familia ambayo ni hodari wa kubeba wake za watu, na wewe hiyo roho hautakwepa. Kama ulizaliwa kwenye familia ambayo ni hodari sana, hata mama yako akileta mfanyakazi baba yako anaruka naye, ni ngumu wanao kupona. Pokea nyumba. Hapa hakuna nyumba. Hapa lazima kweli ituumize. Mzee Mwaisakifa kama alikuwa analeta wafanyakazi anaenda naye, Diamond hakuna atakachokwepa kubeba wafanyakazi wa nyumbani kwake. Atajua hii ni roho baba akafanya nini? Kafungulia. Kwa hiyo kuna roho nyingine zinafuata damu. Mimi kama nilikuwa na damu fulani, God ataibeba tu. Ila wewe tafuatilia kwenye ukoo huu, kwenye familia hii ni nani? Itaanza kulipiza nini? Kisasi. Angalia tu kwenu. Yaani nimekupa dakika 5 tu za kuangalia kwenu, kwa sababu leo ndio tunashiriki. Tunaweka agano na damu mpya iliyomwagika msalabani. Inawezekana umekuwa ukishiriki kwa tabia, umeshiriki kwa mazoea, leo nuia.
Kwamba nataka ibadilishe damu ya asili yako. Hiyo damu, hata kama kulikuwa na magonjwa fulani yanafuatilia. Kama ni vifo vya kabla ya wakati inafuatilia. Kama ni vifo vya ajali inafuatilia. Kama ni nguvu za majini na maruhani na mizimu inafuatilia. Ndio maana leo tunaposema tunakwenda msalabani, ile damu iliyomwagika msalabani tunahitaji igeuze maisha yetu. Kuna vitu wewe hapo ulipo sio saizi yako. Mimi nakuhakikishia. Hivi nikuulize swali. Anakujaje mtu kwa Mama Msaki kumkopa milioni 2, alafu Mama Msaki anamwambia hana? Samahani Mama Msaki, si ndio? Kwani watu hawajaji kwa kukopa hela? Lakini ukweli una ni kweli kabisa hana hiyo hela. Lakini watu wakimtazama Mama Msaki kwenye ulimwengu wa roho ni mtu alishabarikiwa. Sasa unatakiwa upambane kwenye ulimwengu wa roho, zile baraka zije katika hali ya nini? Ya mwili. Ndio maana jana tulikuwa tunazungumza. Jana tulikuwa tunazungumza sana na niliongea sana. Kuna vitu huwezi kuviona mpaka ugeuze kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu fedha inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, ndoa inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, kazi inaanzia kwenye ulimwengu wa roho, mashamba yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Na unaweza kuona hata nyumba, umejenga nyumba kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Usipopambana vitoke kwenye ulimwengu wa roho vije katika ulimwengu wa damu na nyama, huwezi kuviona. Acha kujishusha, acha kujiona, acha kujiona wewe ni duni. Hebu sema mimi nina nguvu. Hebu piga kelele, nina nguvu na nina uwezo, ninageuza yote yaliyo kwenye ulimwengu wa roho yaje katika ulimwengu wa damu na nyama. Acha kuishi hivyo. Unajua mimi hata hiyo unasema milioni 70, mimi mwenyewe ndio 1000, utakuwa 1000 kweli maisha yako. Sasa kama unajua hivyo, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ina faida gani kwako? Damu ya Yesu naenda kuishiriki leo ina umuhimu gani kwako? Tikisa jirani mwambie, ukishiriki magonjwa yote yanaisha. Mwambie sio kesho. Tikisa tena mwambie sio kesho. Mwambie ni sasa. Mwambie kutaulia rauliwa kutakoma. Mwambie maumivu yatakoma. Alafu mwambie sio wewe tu, mpaka na uzao wako. Madaktari hutumia damu kupata hali ya mtu na afya yake. Mungu naye hutumia damu ya Kristo kumpatia mtu afya. Hilo ndilo neno langu la mwisho. Wangapi wanaamini Mungu anaenda kuwafungua leo? Wangapi tunaamini Mungu anaenda kutufungua leo? Wangapi tunaamini Mungu ataondoa mateso leo? Wangapi tunaamini Mungu ataondoa magonjwa leo? Wangapi tunaamini Mungu anaenda kutuinua leo? Kazi ya mikono yako ikainuke. Sema, Bwana Yesu, ninaumba moyo mpya, ninaumba maisha mapya, ninaumba nguvu mpya, ninaumba amani mpya. Ninaomba rehema, naomba unisamehe kila nilichokifanya, kila dhambi niliyofanya, kila dhambi niliyofanya kwa kuamua mwenyewe, kwa makusudi mwenyewe, ninaomba unirehemu. Nilikula sehemu ya kumi, sikujua maana ya sehemu ya kumi. Ninaomba unirehemu, na kuanzia leo nitakuwa mwaminifu kwako, nitakuwa mwaminifu kwako. Nisaidie leo, naweka agano jipya la damu yako ikanene mema.